Asante sana kwa kuendelea kuitazama Spotlight ya ST Bongo. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented and of course mwendelezo unaendelea, mfululizo wa exclusive interview, na leo ni siku nyingine tena tunapiga story na miongoni mwa comedian wanaofanya vizuri zaidi kwa sasa hivi, namzungumzia Kishopu. Zamani alikuwa anatumia Alhabibi Ndete. Tuko naye leo kupitia Spotlight ya ST Bongo. Yo.
Inakuaje kaka?
Shwari?
Kama kawaida.
Unyama?
Eti kesi ishakuwa ngumu. Unyama ni mwingi.
Kesi ishakuwa ngumu.
Mimi nawaza kesi tu mahakamani. Si unajua mimi dalali wa kuwatoa watu vituoni na mahakamani.
Tuma hela.
Asije mtu usielewe wewe nini?
Ah, sawa bwana, anaenda Kishopu. Hivi Kishopu ilikuwaje ukachange jina kutoka kwenye Habibi Ndete kwenda kwenye Kishopu?
Siku hizi tunafanya jambo kutokana na biashara. Unajua ile Alhabibi Ndete ni karakta moja watu walipenda, lakini sasa karakta kama ile kuna baadhi ya madili yakija unakosa. Jinsi nilivyovaa vile nimevaa kama kidini dini. Kwa mfano wanakuja watu labda watu wa betting, watu wa nini. Sasa ukuta kwenye nani ile kukupa inakuwa ni vigumu kwa sababu huwezi ukavaa kanzu vile yani kilemba afu ukapewa mambo ya kamari ukaona ile kwa watu wanaweza wakaichukulia vibaya. Kwa hiyo sasa kikubwa huaga tunaangalia kwenye biashara, nikikaa hivi naweza nikapata kweli deals, ngoja niangalie upande huko inakuaje. Kweli nashukuru Mungu tumefanya kesi ishakuwa ngumu, imeenda vizuri, na vile vile kwamba wabongo yani au Watanzania wasijue kwamba Kishopu labda akikaa kwenye karakta ya Mwarabu ndo anafanya. Mimi mpaka kwenye hizi za kawaida Uswahili niko vizuri. Ndo kama vile tulifanya moja kesi ishakuwa ngumu, watu wameipokea, na mpaka leo kesi inazidi kuwa ngumu.
Ile seri ya Mwarabu ishakuathiri kwa namna yoyote ile ya sasa dini let's say Waislamu, sisi tunajuaga, sisi hatuchukuliagi kitu kiudogo. Mtu akileta chochote kile cha ambacho hakiko sawa, moja kwa moja watu wanamuataki. Umeshanaelewa vizuri kwa sababu tumeshaona baadhi ya watu wengi sana wameshafanya baadhi, yani kama jokes za dini ya Kiislamu, wakaanza kuattack, wakaanza kuwa wakawa attacked. Kwako wewe vipi? Walishawahi kuattack mtu?
Mwanzoni wakati naanza kulikuwa kuna maneno maneno yalianza, lakini wale watu ambao walikuwa wanatupa yale maneno ni watu ambao kichwani hamna kitu. Lakini wapo watu ambao walikuwa wanajua huyu anaongea hichi, huyu anaongea hiki. Sasa unakuta mtu kasoma tu labda alifu ile hajajua vizuri. Kwa hiyo ukiongea maneno anajua kama labda unachezea Qur'ani. Qur'ani na Kiarabu ni vitu viwili tofauti. Kama ningekuwa kweli labda nachezea upande wa dini, viongozi wa dini wangekuja juu. Lakini mpaka nimeanza, mpaka nimesimama content ile, hakuna kiongozi yoyote wa dini alikuja akazungumza kitu chochote. Kwa mfano kulikuwa kuna mashairi fulani nasema kama kadijitamu alwazazi fi waqti alkiangazi wa kanat aqur almanzaz wa fur'a fi nas mal viaz wa mbaazi nas. Yale ni mashairi ya Kiarabu kwamba safari moja walikusanyika wazazi wakati wa kiangazi, walikula sio maandazi ya nazi ma nini. Sasa watu wakajua kama bwana mbona anachezea kama Qur'ani.
Aya hiyo. Hata mimi ukinipigia bwana, haya bwana nini?
Hicho ni Kiarabu, ni mashairi ya Kiarabu.
Okay.
Ni lugha. Yaani Qur'ani imeshuka kwenye lugha ya Kiarabu, lakini Qur'ani na Kiarabu ni vitu viwili tofauti, japo imeshuka kwenye lugha ile.
Okay.
Kwa mwanzo
Kweli Kiarabu unafahamu?
Ana Ana atakallam lugha al-arabia, taongea waraka ni shiwa kidogo kidogo.
Unatufunga.
Kama nyabisha utaasha ndara.
Ilikuwaje sasa ukaamua kuswitch kutoka kwenye Kiarabu na kubadilisha jina, kwa sababu umehama kutoka kwenye Kiarabu kufanya content za Kiarabu na jina kabisa ukaamua kubadilisha. Ilikuwaje pale? Uliwaza mara ngapi? Kitu gani kilikuingia ukasema hapa huku kesi ishakuwa ngumu huku?
Jina halijabadilika ila kila karakta ina jina lake. Nikiwa kwenye karakta ya Kiarabu wengi wananiita Alhabibi Ndete. Yaani Alhabibi ina maana mpendwa. Alafu hii ya kesi ishakuwa ngumu inasimama Kishopu kama Kishopu. Kwa hiyo ikija karakta nyingine inatafutiwa na jina lake. Hii kesi ishakuwa ngumu mimi nilifanya tu pa nikaachia, lakini kuna ndugu yangu anaitwa Kago, ni mtu wangu wa karibu sana. Yule bwana mtu wa kung'ang'ania jambo. Yule aking'ang'ania jambo anamwambia bwana ile linaondoka linaondoka kweli.
Ulikuwa mbishi sana niliambiwa.
Mimi ndo kawaida yangu. Si unajua, lakini nikasema ngoja nimsikilize. Kwa sababu ni ndugu yangu, labda amekiona yeye. Ngoja nimsikilize. Kweli tukatengeneza ya kwanza niliachiaga kwenye mashuhuri.
Oh, Kago ndo aliyekuwa anakuambia pita na kesi ishakuwa ngumu, wewe ukabisha kwanza.
Nikabisha kwanza. Nikasema huyu bwana mbona nataka lete kwenye Uswahili afu mimi mtu wa al-Imaratu al-Arabia, mtu wa falme za Kiarabu anataka lete Uswahilini. Lakini nikasema ngoja nimsikilize ndugu yangu, huenda labda ana maono yake. Maana anakuwa kama watu fulani wanaitwa ulamal ghuyubi, watu wa kuona mbali zaidi. Basi Tukafanye, tulikuwa safari moja tuko kuna nani media moja tulikuwa tumeenda tumealikwa, kulikuwa kuna kijisupu. Akamwambia bwana, kama vipi piga ile KESI ISHAKUA NGUMU, chapa supu hapa. Akamwambia kweli, akachapa akapeleka yeye. Kweli watu wakalielewa jambo. Lakini kweli ubishi ulikuwepo.
Ili kuchukua muda gani mpaka kutoka kwenye kuikubali hiyo KESI ISHAKUA NGUMU? Let's say miezi 6, 3 mpaka kujiswitch mpaka hivyo, kwa sababu ni karakta mbili tofauti na zote zinahitaji ubunifu na ufikiriaji wa hali ya juu. Ukizingatia hii KESI ISHAKUA NGUMU, unatumia maneno mengi haraka haraka.
Haijachukua muda mrefu kwa sababu tulivyopeleka mjini tukaona watu wamekubali. Ndugu yangu akasema hebu tuchape nyingine, tukachapa kweli ikaenda, tukachapa tena kama 4 mfululizo zote akapandisha, tukaona zimekuwa kwa, hazijachukua muda mrefu sana, ila sasa watu sasa hivi ndo kesi ishakuwa ngumu inawafikia. Lakini haijachukua muda mrefu toka kwenye Ramadhani ile. Ndo kesi ishakuwa ngumu ndo inakuja sasa.
Hivi unatumia, unaandika maneno yako ambayo unayatoa pale?
Lazima uandike. Lazima uandike kwa sababu ukitaka kitu kizuri lazima uumize kichwa ndipo uandike. Kwa tunaandika zile IPP wenyewe tunaita International Pumba Point. Lazima uandike jacho, baadaye hicho unakiweka hivi unakiweka hivi. Kwa hiyo kuandika kupo, kuna baadhi ya maneno tunakuja tu direct. Lazima uandike. Alafu sasa na kufoka kule kunasababisha kwamba kama uko kwenye tempo kweli uko kituo cha polisi, lakini sema halo bwana, kesi ishakuwa ngumu, kwa watu wanaweza, lakini kweli ukiwa unafoka unaona mtu bwana, halo kaka, kesi ishakuwa ngumu huko, unaona jamaa yuko kwenye tempo kweli, huyu mdogo wetu anaondoka huyo. Lakini ukipiga halo, huko kesi ishakuwa ngumu mbona?
Watu watoe hela.
Halo kaka, kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengine wasikieni kwamba unawaambia. Kwa pesa dakika 0. Watu wanatukana, wewe tena kama ndio uko kwenye ubanda, mama ongeza juisi ya kupima, bwana agiza kuku huko.
Ulishawahi kutumia sanaa yako hiyo kumchekecha mtu akatoa pesa?
Sijawahi kumchekecha mtu, lakini wapo watu ambao wanawapigiaga simu ndugu zao. Unajua polisi, kuna watu mpaka leo wanaogopa polisi. Akikwambia bwana kuna mtu yuko polisi 1 2 3, mtu anaogopa bwana. Kwa hiyo unakuta watu wanatumiwa, kwa hiyo kuna watu wanawatapeli, wanawapiga ndugu zao kinamna hiyo. Kama kuna ndugu yetu mmoja alishakupiga simu nyumbani kwao, akapigwa simu wewe katekwa, kwa anda katekaji amtumie hela. Umeona? Kwa hiyo ni upigaji. Sasa kuna watu mpaka leo wanaogopa polisi, na ukimwambia usije huku mtu anajua kweli polisi nikienda, kumbe polisi ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukajua bwana kuna 1 2 3, lakini watu wanaogopa kisha neno polisi. Kwa hiyo wapo watu wanaoiba au wanatapeli kupitia njia hiyo hapo.
Okay.
Ndio.
Nafasi yako kama mchekeshaji, kwa sababu ni miongoni mwa wachekeshaji ambao sasa hivi wanatazamwa zaidi. Nafasi yako ni ipi katika kiwanda cha comedians Tanzania?
Sisi tunataka tufanye revolution, tunataka tufanye mapinduzi, yani hii comedy tuifikishe mbali zaidi. Zamani comedy watu walikuwa wanaichukulia easy, lakini sasa hivi comedy imekuwa ni bonge la issue, yani ni kazi ambayo kila mtu sasa hivi anaitolea macho. Hata mtu akawa sio comedian anataka aje upande huu wa comedian. Kwa sisi comedian tunataka tuipeleke mbali. Mimi binafsi nataka comedian niipeleke mbali zaidi, japo sina mikono, lakini nitataka support kutoka watu, hii comedy tuifikishe mbali.
Umemzungumzia Kago. Kago kakubadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ni miongoni mwa watu ambao wanafanya nao kazi kwa muda mrefu. Kago yeye yupo Cheka Tu. Hatujai kuona uperform Cheka Tu.
Iko hiyo wanasema Waarabu wanasema fikuri majani likani, kila kitu kina muda wake. Kweli Kago alikuwa ana perform Cheka Tu, mimi nilikuwa niko na mambo yangu mengine. Nilikuwa niko na mambo yangu mengine tu ya kidunia. Kwa akili ilikuwa haijabezi sana. Nilikuwa mguu ndani mguu nje. Umeona? Lakini kuhusu kupanda jukwaani watu wasijali. Kuna vitu vingi sana tumewaandalia. Tena imini huenda Mungu akijalia ni combination tunapanda pair pale watu wawili.
Okay.
Kwa hiyo unapigwa huku unapigwa huku, unapigwa huku unapigwa huku. Kwa hiyo watu wakae tu tayari jukwaani, wasiwe na pressure na mimi jukwaani nakuja.
Huyu Alhabibi Kago. Huyu Alhabibi huyu nyakua wewe.
Spotlight.